Yaliyokuwa kwa akili yako. Tusi haliwezi toka pasipo kuwa katika akili. Marko 7 mstari wa 15. A carnal Christian. Carnal Christian. Akili yake ikimwambia we kaa kwa nyumba, wachana na hiyo mambo ya mikutano hiyo, anakaa. Haleluya. Lakini ukikutana naye, mimi nimeokoka, mimi ni mshirika wa PPTM. PPTM gani ambaye inahubiria watu kaeni kwa milango msiombe Mungu? Aha.
Kitabu ni Marko sura ya 7 mstari wa 15. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Ya kwamba yale yamtokayo mtu ndiyo inayomtia mtu unajisi. Amen.
Amen.
Yanayomtoka mtu ndiyo inayomtia mtu unajisi.
Unajisi.
Sema amen.
Amen.
Maneno machafu yanayoambatana na dhamira na kasumba za ibilisi. Amen.
Amen.
Hayo ndiyo inayomtia mtu unajisi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo saa ile unapotambuka, tambua yakini ya kwamba tena wewe haupo mtakatifu wa Bwana. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo siku na kama ya leo, nina haja kanisa la Bwana likapate kuelewa katika viwango vikubwa ya kwamba chochote kinachotoka ndani ya mtu kimemfanya yule mtu amekosa mwelekeo katika Bwana. Halo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo siku na kama ya leo, wacha kuongea uholela holela.
Amina.
Tambua ya kwamba umeokolewa na umekombolewa.
Amen.
Amen. Haleluya. Tubu dada yangu, tubu ndugu yangu, tukapate kumuishia Masia. Msalaba, msalaba sio hivyo jinsi tunavyouona. Msalaba huu jamaa amepokea mijeledi ili sisi tukapate kuokolewa. Mkuki umepita katika ubavu wake ili sisi tukapate kukombolewa. Damu na maji imeturirika ili sisi tukapate kuoshwa uovu wetu.
Amina.
Bado tumekwamilia uovu. Ati mimi nalitoa katika jamii ya watu ambao hawawezi gezi. Akisema nitakukata, anakukata. Na nimeokolewa, lakini nasema ya kwamba ile damu ambayo mimi nimetoka haisemi mara mbili. Sema imani.
Amen.
Wachana na wokovu. Wokovu umesha kushinda wewe. Sema imani.
Amen.
Leo hii nimekuja nikuambie kama ni hivyo, achana naye. Wacha kudanganya watu eti ya kwamba umeokoka.
Amen.
Hakuna wokovu.
Hallelujah.
Aliyeokoka na akakombolewa lazima awe mtu mwanana.
Hallelujah.
Lazima awe mtu wa kuvunjika.
Amen.
Lazima awe mtu wa kuangalia ninafanya nini, ninasema nini, sio kuropoka, kujiachilia. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen. Mtu wa pili, a spiritual Christian. Hallelujah.
Amen.
A spiritual Christian. Mkristo wa rohoni. Sema amen. Mwanadamu ni triune, yani ana utatu, na ndipo akapata kutimilika katika kiroho. Imempasa awe mtu ambaye anamfuata Kristo na anafuatilia agizo la Bwana. Sema amen. Mwanadamu ana nafsi, mwanadamu ana roho, mwanadamu ana mwili.
Yes.
Na mwili unapokutawala unakuwa carnal Christian. Na roho inapokuwa imetawala, basi wewe unakuwa a spiritual Christian. Sema amen.
Na lazima kimoja kikufe, ni lazima mwili ufe, ndiposa roho akapate kutamalaki. Lakini kama mwili una nguvu, tambua yakini ya kwamba hakika roho hawezi akapata nguvu. Kwa hivyo jinsi unavyotenda ina maana ya kwamba mwili una nguvu zaidi ya roho wa Bwana ambaye Bwana aliyekupa wewe. Kinachofanya mwili ukapate kuwa nguvu kuliko roho ni nini? Mtu ambaye ameokoka asipoweza kufunga hata siku moja. Sema amen.
Amen.
Ukikula kuanzia January to January, mwili utakushinda.
Yes.
Na unasema wewe ni Mkristo. Mwili utakushinda. Ukataye ukubali.
Yes.
Mwili huu lazima usulubishe.
Hallelujah.
Lakini sasa wewe unaona tu Baba Chimonjero alimeleta hapo maziwa box mzima, ukiangalia hivi ndoo imejaa unga, ukirudi hivi sukari zinabishana tu kabarasi, ukigeuka hivi unaona pale unga ya chapo, ukigeuka hivi ndizi ziko hapo, alafu unasema ni wakati wa kuburudisha mwili. Mwili hauburudishi, unakuelekeza mahali pabaya. Mwili ni lazima usulubishe. Mwili huu lazima utese. Sema amen.
Amen.
Saa ile hata ile funza itakapokuwa inauma, sitafurahia. Hata yule mkonde kama mimi sinafurahia ama inakataa. Sema amen.
Amen.
So kwa ajili ya Yesu Kristo, usiposulubisha mwili haumuoni Kristo. Halo.
Amen.
Sema amen. Lazima utese mwili kwa ajili ya msalaba. Na mwili umepata sehemu kubwa katika maisha ya Wakristo, na kwa sababu Wakristo wanaogopa kutesa miili zao. Kwa nyumba yako huwezi kaa usome Biblia mpaka saa 5, unasema ya kwamba nalinunua mattress ya kazi gani? Dada yangu, wewe na mattress yako iko siku ambayo utaomboleza.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Iko siku utalia, ningelijua, ningelisikia, ningelitenda, lakini saa ya kutubu haipo. Sema amen.
Amen.
Majira na wakati itakapokujilia, maana amesema ya kwamba naja kama mwivi. Sema amen.
Amen.
Naja kama mwivi. Atakupata ukiwa wapi? Onyesha uhodari wako ukijua atakapokufikia yeye ni hodari wa mahodari. Onyesha ushujaa ukijua yakini ya kwamba atakapokufikia lazima uiname.
Hallelujah.
Sema amen. Uliza kina Goliathi, watakueleza ya kwamba yeye ni Mungu wa sampuli ipi. Ni Mungu ambaye akinguruma kila kitu kinainama. Lakini ni heri wewe ambaye siku ya leo unasikia neno la msalaba huo, ili ukapate kubadilisha, ukaambie mwili wako tena, sitakaa katika vipengele vyako, nina haja nikafanane na muumba wangu, nina haja nikapate kumfuata Bwana wangu. Mpendwa, pasipo na kusulubisha mwili hautaweza kukamilika katika Kristo.
Amen.
Mtu wa rohoni ni mtu ambaye anapenda maombi.
Hallelujah.
Mtu wa rohoni ni mtu ambaye anafanya kazi ya Bwana wakati wote, majira yote, pasipo na kuangalia ya kwamba majira ni mema au mabaya. Mtu wa rohoni ni mtu ambaye anapenda mwelekeo wa roho wa Mungu wa Israeli. Yaani haegemei tena katika mambo ya mwili, hapatii mwili nafasi, maana mwili wakati wote unajipenda. Utakunenea, hauoni mvua, unaenda wapi? Utanyeshewa. Kazi ya mwili. Roho wa Bwana anakuambia we nenda, hamna mvua. Mwili unasema utanyeshewa. Unakuongezea. Ukinyeshewa basi malaria itakupata. Unakaa kwa nyumba. Nina mtoto mdogo, sijui watafanya nini. Sema amen. Oh my God. Hallelujah. Atakayeona mtoto wake kuwa dhamana kuliko mimi hanistahili. Aonaye mke wake, bwana wake, ndugu yake, mama yake, baba yake kuniliko mimi hanistahili. Hata aonaye kazi ya mikono ya kwamba ni ya dhamana kuliko mimi hanistahili. Kanisa la Bwana, wacha tukaondoke katika hii hali ya slumber, wacha tukatoe katika comfort zone. Wacha nitaenda tu Sunday.
Hakunanga comfort zone. Wewe kuja hata ile Sunday ingine, lakini jua yakini ya kwamba kuna deduction. Marks yako isipofika hauwezi enda kwa darasa lingine.
Yes.
Sema amen. And that's why wengine mpaka siku ya leo wangali wanaota wakiwa kwa uniform ya primary na amemaliza form 4. Unafanya nini kwa uniform ya primary?
Hajakuwa promoted.
Hauwezi promotiwa.
Yes.
Angali anaona anafanya mtihani na wamechukua makaratasi kabla hajamaliza. Kwa sababu gani? Yupo katika kifungo.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Mtu ambaye ni Mkristo asiyetaka kukua, Bwana anajaribu kukunenea ili uone pale ambako umefungwa, lakini hauwezi tambua. Wewe unaona tu yako sawa. Bwana alikuwa anazungumza kwa ajili ya kanisa. Hiyo ni ujumbe ya kanisa. Pastor, haleluya, nimeonyeshwa ya kwamba tulikuwa tunafanya mtihani, walichukua makaratasi kama hatujamaliza. Bwana anakunenea kukua kwako katika kiroho.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Lakini hauwezi ukafanya mtihani waweze kuchukua makaratasi wa mark na walete results. Kwa sababu gani? Maombi hayapo ndani mwako. Jibu litatoka wapi na mna maombi?
Amen.
Sema amen. Jawabu linatoka wapi? Maombi umekauka. Halo.
Amen.
Mkristo wa rohoni. Galatians 5:22-23. Lazima tunda la Roho liwe katika utendaji kwa mtu ambaye ni wa kiroho. Wagalatia 5:22 na 25.
Wagalatia 5:22-25.
Yes.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na hata uaminifu.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu,
23.
upole kiasi.
Upole kiasi. Just a minute.
Juu.
Sema amen.
Amen.
Sio mpole sana sasa wa kukanyage tu kwa kichwa. Upole kiasi. Akienda sana unamwambia kwa mia tu hapo.
Stop. Amen.
For the sake of Christ. Usikose kumtaja Bwana.
Amina.
Usimwache akaenda sana akakuingiza katika dhambi.
Yes.
Mnyamazishe, ni kwa ajili ya mwili wa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sio kuwa mpole sana. Yaani uweze kukuwa mpole kiasi ili uzuie uovu usije ukapatikana wewe ukapata kunajizika ala ukaanguka katika njia ya msalaba. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Wakristo, ni heri ukatambue ya kwamba ukiwa mtu wa rohoni ukatenda jambo na kama na hili, upole wako ukawe kiasi. Amen.
Amen.
Usiwe mtu ambaye anapenda hadithi za nasaba. Hello.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usipende jokes. Mkristo usipende jokes.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wachana na jokes, zitaleta magomvi ambayo hayastahili. Atafanya utani apite kiwango na utakasirika. Sema amen.
Amen.
So Mkristo ambaye anakulia katika roho, yani Mkristo ambaye ni Mkristo wa rohoni, asipende jokes.
Yes.
Asiwe mpole sana baadaye tena akakuja akapata kugafilika, ila akapate kuwa mtu aliye na kiasi, kila jambo kwa kiasi, chakula kule kiasi, kama ni kutenda yote ukatende kwa kiasi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usijiachilie sana. Hello.
Amen.
Hatunapoenda kwa jirani unajiachilia sana, wachana naye. Amen.
Amen.
Sema kidogo, mengine tena utaongezea mbele. Najua ya kwamba package ya wadada ni kubwa, ya wandugu ni kidogo. Lakini sasa dada, usijiachilie sana, ndio wajue sasa wewe umelemea bwana yako, achana naye. Amen.
Amen.
Tangu ukae kwa hiyo plot, nani ambaye amelete mtihani yako akasema uligraduate saa hii uko KU?
Amen.
Amen.
Wadada zangu, kwa kushinda mumeo, nani ambaye ameleta fomu zako akasema umepata scholar saa hii unaenda Canada kwa sababu ya kelele zako na matukano na whatever? Nothing. Amen.
Amen.
Ndugu, nani ambaye amekuletea makaratasi akasema ya kwamba sasa unaenda Netherlands kwa sababu wewe unajua kupiga mke, umejua kufanya nini, sasa wewe unaenda kusomea sasa kupiga mke kwa shule ya karate Netherlands? Hakuna. Kiasi. Sema amen.
Amen.
Kila jambo kiasi. Tutaishi kwa uteuo iwepo tutafanya kwa kiasi. Soma nami.
Upole kiasi juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Sema amen.
Amen.
Ya kwamba juu ya mambo kama na hayo hakuna sheria. Wewe utakuwa umegafilika. Hakuna na tafadhali. Haleluya.
Amen.
Kaa chini ndugu yangu. Sema amen. Wacha tukapate kubadili mienendo na mitazamo zetu, tukijua yakini ya kwamba siku ya Bwana yaja. Halo, itatupata tukiwa tumegafilika. Sema amen. 1 Corinthians 4:4-5. Mkristo wa rohoni. Corinthians 4:4, 1 Corinthians 4:4 and 5.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Maana sijui sababu ya kujishtaki nafsi yangu, lakini sihesabiwi haki kwa ajili hiyo, ila anihukumuye mimi ni Bwana.
Sema amen.
Amen.
Sina lile la kujistaki, lakini ninalolijua ya kwamba ni mimi nahesabiwa haki na Bwana wangu. Haleluya. Matendo yangu inanifanya Bwana wangu ananishtaki. Mienendo zangu zinafanya Bwana wangu ananishtaki. Mitindo zangu zinafanya Bwana wangu ananishtaki. Sema amen.
Amen.
Lakini kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina haja na kumjua Bwana, basi najua yakini ya kwamba ninahesabiwa haki na Bwana wangu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata wajaposema ya kwamba mimi ninatembea hivi, ninaenenda hivi, nimetenda hivi, ninalolijua ya kwamba Bwana wangu ndiye anayenihukumu mimi. Soma mstari wa 5.
Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake.
Msihukumu kabla ya wakati wake. Sema amen.
Amen.
Umeenda, umetenda. Umekuwa pale, umefanya. Umefanya, umefanya. Sema amen.
Amen.
Wachana nayo dada yangu, wachana nayo ndugu yangu. Haleluya.
Amen.
Ako yule ambaye aliye na uwezo wa kuhukumu. Halo.
Amen.
Anajua ya kwamba ni hii, ni hii. Sema amen.
Amen.
Sio mimi kuchomoka na kusema tu. Halo.
Amen.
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 Ila nitambue na nijue hakika yaliyo mapenzi ya Bwana ndiyo inayofaa kwangu mimi. Aha, malizia.
Hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza.
Aha. Amen. Hallelujah.
Amen.
Mpaka atakapokuja Mwokozi wetu aliye na uwezo na kuweka huru yale ambayo yaliyositirika, ili mie nisije nikaonekana kana kwamba nalikuwa mtu muongo. Bwana Mungu wa Israeli anaweka wazi, yani kile kilichokuwa kilio changu, Bwana anaamua, anasema ya kwamba ni hakika ni kile ndivyo alivyosema, ama ni uongo aliyokuwa anaueneza. Halo.
Amen.
Ako aliye na uwezo na kuweka wazi yale ambayo yamesitirika. Ninayatenda kisirini nikidhani ya kwamba hawawezi wakajua. Mungu wangu ako na uwezo wa kufunulia manabii wake. Tabia zangu na mitindo na mienendo zangu zikapate kujulikana na wote.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tusihukumu kabla ya wakati. Aha.
Na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo.
Amen. Pata kiti ili akapate kudhihirisha mashauri ya mioyo. 1 Corinthians 15:10. 1 Corinthians 15:10.
1 Corinthians 15:10.
1 Corinthians 15:10. Lakini kwa neema ya Mungu
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
nimekuwa hivi nilivyo.
Sema amen.
Amen.
Sema kwa neema ya Bwana nipo jinsi nilivyo.
Bwana nipo jinsi nilivyo.
Sema amen.
Amen.
Ni kwa neema yake Yesu Kristo. Halo, kiburi kisiingie mtu, majivuno wala kujiinua na kujigamba kusiingie mtu. Ni kwa neema ya Bwana. Sema amen. Hivyo unavyoonekana ni kwa neema ya Bwana. Hakuna aliye zaidi ya mwingine. Neema ya Bwana imekubeba. Halo. Aha.
Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Sema amen. Haleluya. Ya kwamba neema ya Kristo haikukuwa kwangu bure. Lakini sasa yule carnal Christian, neema ya Bwana kwake ni bure. Wokovu ni kwa neema, lakini ameupokea bure ili akatembee na jina tu ya kwamba mimi ni Mkristo. Bali Paulo anasema ya kwamba neema hii kwangu sio bure, bali mie ninazidi kufanya pamoja na Mungu, nikijua yakini ya kwamba ninapotenda sio kwa uweza wala nguvu zangu, bali ni kwa mapenzi ya Bwana. Jua ya kwamba ni kwa neema ya Kristo. Usiimbe ukadhani ya kwamba ni kwa nguvu zako, ni kwa neema. Usifanye kazi katika nyumba ya Bwana ukadhani ni kwa nguvu zako, ni kwa neema ya Bwana. Unapotoa usidhani umetoa pesa yako, yote ni ya Bwana. Sema amen. So chochote unachokifanya katika nyumba ya Bwana, wacha kujivuna, wacha kujiona, wacha kujisifia. Jua yakini ya kwamba neema ya Bwana. Ulichokipata haukupata kwa nguvu zako, ulipata kwa neema ya Bwana. Vyote ni vya Bwana. Bwana anasema vipi? Fedha na dhahabu vyote ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. So unapotoa sadaka haujatoa tu kwa Bwana, tena ukamrudishia Bwana. Ulipombariki ndugu yako hauviki kuwa vyako, bali vilikuwa vya Bwana. Sema amen. So ukasema ya kwamba nitashiriki na wana wa Bwana, ni kwa sababu ni vya Bwana. Halo. Sema amen. Kwa nini tena urudi useme ya kwamba ile nguo ambayo alikuwa amevaa tukienda kwa ile mkutano ilikuwa chambio, unajua alikuja akachukua yangu. Yote Bwana ndiye aliyekupa. Sema amen. Tena ni kitu ya kujisifia. Unajua ile kiatu yangu mzuri nilimpatia, alafu tena anakanyaga ovyo ovyo inabomoka. Sio yako, ni ya Bwana. Sema amen. Haleluya. Unajua ni kwa nini Adamu na mkewe walitolewa katika bustani ya Edeni, hata licha ya kuwa walikuwa wamesamehewa, lakini Bwana hangeliweza tena kuwa trust. Akikupatia na ujivuna hawezi kutrust tena, atachukua. Sema amen. Na ukichezea atapatia mwingine, ili wewe uone kwa macho jinsi ambavyo yeye ni mkuu. Sema amen. Mkristo wa mwilini anaona ni kana kwamba yeye ndiye anastahili. No. Sema amen. Bwana ametupa ni kwa makusudi ya kwamba tukapate kusaidiana sisi kwa sisi. Hakuna aliye mkuu zaidi ya mwingine. Sisi sote tuko katika viwango vimoja. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni nani ambaye unajiona ni kana kwamba wewe ni mkubwa zaidi ya mwingine? Haleluya. Toka katika ile hali. Shida ya Wakristo wa kimwili ni ya kwamba wao wanataka waonekane katika viwango. Hakuna aliye juu zaidi ya mwingine. Sisi sote Bwana anapotuangalia anatuona katika viwango vimoja. Akiona nyasi ameona wote. Si kwamba anarudi anasema ati bishop, ati pale kuna bishop. Hakuna. Anatuona sisi sote kama nyasi. Sema amen. Anapotazama aone maua, anaona wote kama maua. Sema amen. Toka katika hali ya kujiinua na kujiona ya kwamba mimi ninafaa katika vile viwango. Hamuna kiwango ambacho utajiweka ukaonekane. Yaani neema ile sikuipokea bure. Mbona jina kile unalipokea tu ili ukapate kutembea wakisema ya kwa unajua dada huyu ameokoka, unajua ndugu huyu ameokoka, unajua huyo ni bishop, unajua huyo ni mchungaji. Uchungaji wako na ubishop wako na Ukristo wako unafanya nini katika ufalme wa mbinguni? Sema amen.
Si mambo ya kujisifia mataito, lakini haifanyi kazi katika ufalme wa mbinguni. Amen. Hallelujah.
Amen.
Kama ni kujivuna, tujivune sisi wote ya kwamba tumeandikwa katika ufalme wa mbinguni. Halo, hilo peke yake latosha.
Amen.
Malizia dada yangu. 11.
Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mlivyoamini.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So kuna imani mbili. Kama ni wale ni hivyo. Amen.
Amen.
Bwana Mungu wa Israeli anaitana siku ya leo ili kanisa likapate kumgeukia. Kanisa likapate kumgeukia Bwana. Neema ya Bwana usipokee bure. Usipokee neema ya Bwana ili ukakae kwa mlango. Usipokee neema ya Bwana hata usiweze hata kumwambia tu mwenzako ya kwamba Yesu anaokoa peke yake, hauwezi. Mimi naendanga tu hiyo kanisa yao tu. Sema amen. Nani aliyekuambia kanisa ni yetu? Kanisa ni ya Bwana. Sema amen. Wewe ni kanisa. So kama wewe unaenda tu hapa, tumejisitiri, hatuwezi simama pale nje na kupayuka payuka. Lazima tukuje tujumuike hapa. Lakini jua kwanza wewe ni kanisa. So unapoenda kwa hiyo kanisa yao tu, jua yakini ya kwamba I have already missed the mark. Hello. Amen. Huyo mchungaji wenu huyo. Na ni Mkristo. Sema amen. Hallelujah. Angalia jirani yako uone yeye anatabasamu lipi. Fungua Ephesians 2:19 to 20. Maneno machafu yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa ninyi mmepata kuokolewa. Ephesians 2:19 and 20.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, basi tangu sasa
Aha. Tangu sasa hivi
ninyi si wageni
ya kwamba ninyi tena sio wageni wala wapitaji,
wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu.
ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu. Yaani wale watu ambao wamekombolewa na Bwana na tarajio.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Ya kwamba tena ninyi msije mkajiona ni kana kwamba ninyi ni wageni, msije mkajiona kana kwamba ninyi ni wapitaji, ila ninyi mmepata kukombolewa na Masia kwa malengo ya kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo sasa mpo pamoja na watakatifu. Watakatifu na kina nani? Hawa viumbe vilivyo hai. Sema amen.
Amen.
Yaani mmekwisha jumuisha na hesabu yenu imefanywa pamoja navyo. Hello.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo tangia siku ya leo, wacha ukatambue ya kwamba mimi nimekwisha okolewa na nilikwisha kombolewa. Sasa mimi sio kwa faida yangu, bali ni kwa faida ya Bwana. Hello.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sifanyi ni kwa ajili ya mtu, bali nafanya kwa ajili ya Baba yangu aliye juu mbinguni.
Watu wa nyumbani mwake Mungu.
Ninyi ni watu wa nyumbani mwake Mungu.
Mstari wa 20.
Yes.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Ya kwamba ninyi mmepata kujengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Yaani sisi ni mawe. Sema amen.
Amen.
Na mawe inapokuwa katika ujenzi inafanya kuunganishwa pamoja ili jengo likapate kukamilika. Lakini iwepo lile mawe limepata kuletwa ili likapate kujenga, lakini linakataa, basi jengo haliwezi kamilika. Kwa hivyo sasa, ndugu yangu, dada yangu, jiulize, je, wewe ni mawe ambayo imekuja kujenga ama ni mawe ambayo iko hapa lakini haipo tayari kwa ajili ya ujenzi?
Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Ya kwamba Bwana wetu aliye Mwokozi wetu, yeye ndiye jiwe kuu la pembeni, lile jiwe ambalo lililokataliwa na waasi, siku ya leo limekuwa jiwe likuu. Sema amen. Sasa dada yangu, Ndipo kanisa la Bwana likapate kujengeka, ni lazima mimi niliye mawe na wewe uliye mawe tukapate kujengwa kwa pamoja na mjenzi aliye mkuu, ili ukuta ukapate kusimama. Lakini wewe saa ile Bwana anahitaji kujenga, anapata akili ya kwamba haupo. Ni wapi wewe kama mawe utajengwa? Litapata kama limetapakaa na limetupwa kote kote. Sema amen. Wewe ni mawe ya sampuli ipi ambayo haihitaji kujenga mwili wa Yesu Kristo? Amen. Mwili wa Yesu Kristo hauwezi ukajengwa kwa fitina. Mwili wa Yesu Kristo hauwezi jengwa kwa kujiinua, kwa kiburi, kwa majivuno. Mwili wa Yesu Kristo haujengwi katika hali ya kujiona. Sema amen. Mwili wa Yesu Kristo unajengwa na mawe ambayo Bwana Mungu wa Israeli amekwisha jikusanyia ni kwa minajili ya malango yake. Kwa hivyo siku na kama ya leo ni haja kanisa la Bwana likapate kuelewa na kutambua ya kwamba mie ni mawe ya sampuli ipi?
Amina.
Wewe ni mawe yapi? Kama sisi ni jengo la Kristo, basi jengo haliwezi kamilika pasipokuwa limeungamanishwa. Halo? Ni lazima jengo hili ipate kuungamanishwa, ikapate kuwa kitu kimoja. Lakini kutaendaje iwapo jengo halitakuwa simamishwa, halitakuja likasimamishwe katika kiwango kimoja, yani likiwa linaandaliwa na huyu Bwana ambaye aliye ni mjenzi mkuu. Sema amen. Wewe ni mawe ya sampuli ipi? Mawe ambayo inajenga. Unapoenda kwa mjengo unapata ya kwamba fundi lazima aletewe mawe karibu. Lakini mawe ambayo ni wa Kristo, iwepo haitakuja katika nyumba ya Bwana, ndiyo Bwana akapate kuijenga na kuiunganisha kwa pamoja. Yale mawe si ya Bwana. Halo, sema amen. Jina la Bwana liinuliwe. Wewe ni mawe ya sampuli ipi? Wamebeba mawe wamepelekea fundi. Ile mawe inatoka kwa ukuta inaanguka chini. Inaonyesha ishara gani? Halo? Nanena na watumishi wa Mungu. Haleluya. Wewe ni mawe ya sampuli ipi? Na ujue mawe mengine inapoleta shida inapigwa nyundo inakatwa. So ina uwezekano ya kwamba unateleza katika jengo ni kwa sababu wewe shape yako sio ya mahali pale. Lakini nasema nini? Ni heri ungelichukua shape ya mahali ambapo umewekwa ili ukapate kumwishia na kumtumikia Bwana. Yaani wewe Bwana amekufanya kuwa jiwe katika jengo lake, lakini wewe umekataa, ni kwa ajili ya kujengwa mahali pale. Yaani kuna mahali ambapo unafaa ukajengwe. Ni heri ungelifanya mapema, ni kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Sema amen. Hakuna haja ukae mahali ambapo hauwezi ukatulia. Tafuta mahali ambapo utakaa na uone ni kana kwamba nimekaa mahali. You settle. Amen. Hata wale ambao wako na vitu za plastiki kwao wanatulia. Wanaona ni kana kwamba hawana shida. Sema amen. Hallelujah. So tafuta pale ambapo utakaa uone hauna shida. Bwana akupate mahali pale. Sema amen. Usikae mahali ambapo unaona ni kana kwamba unafinyiliwa. Bendera ya Yesu Kristo. Ni kama matendo ya mwili inayofanya, basi tubia ili ukapate kutulia ndani mwa Bwana. Ni kama ni mitindo na mienendo na kasumba za ulimwengu, basi tubia ili ukatulie kwa Bwana. Ni kama ni damu ya ukoo ambaye ya watu wasioweza kuokoka inakusumbua na kukufarakanisha, tubu ukapate kutulia kwa Bwana. Mpendwa, ni heri kutulia ndani mwa Bwana kuliko kutulia kwa wanadamu. Bwana ana kitu ambacho atakao kuandisha, lakini mwanadamu atakupa nini wewe? Mwanadamu atakudanganya tu. Mkimbilie Bwana, mtafute Bwana, muishie Bwana. Sema imani. Ni heri uwe kwa Bwana kuliko kuwa wa bei.
Beni pia anatafuta mbingu. Sema amen. Hallelujah. Usione mimi nimekaa upstairs ukadhani kwamba sitafuti mbingu. Venye wewe unatafuta hata mimi natafuta tu. Halo. Tafuta mbingu. Wacha kudua, tafuta mbingu. Vijana tutafute mbingu. Wazee tutafute mbingu. Si mambo na mzaa. Sema amen. Ile miaka ambayo tutaishi kama tumekufa ndio mingi kuliko ile ambayo tutaishi tukiwa katika huu mwili. Hello? So usiishi kwa huu mwili ukadhani ya kwamba utadumu kwa huu mwili milele. Kuna mahali unakoelekea. Lakini pale kuna adhabu kali. Wachana na ile ambayo umesema nilikosa pesa nikalala njaa. Hujalala njaa, kule utakula moto. Hello? Maandiko inasema ya kwamba unawaka usiku na mchana na hauzimi. Amen. Unakungojea tu. Jengo la Kristo. Jengo la Kristo. Amen. So sisi tumefanya kuunganishwa. So mawe moja inapokuwa imetoka, jua ya kwamba adui lazima aone ndani. Kweli rongo? Nyumba zetu tunalala hata tunafunga madirisha. Mbona naye dirisha halipo kwa nyumba ya Bwana? Adui atakosa kuangalia ndani. Sasa kuja ukuta uweze kujengwa. Amen. Ili adui asione ndani. Unapokuwa umejitenga, jua ya kwamba hiyo sehemu ambayo wewe ni mawe. Kama wewe ulikuwa mawe ya 6, mawe ya 6 imetoka. Kama ilikuwa mawe ya 8 ama ya 10, imebomoka yote. So wanaangalia. Wakiweka bunduki hivi, yule mwenye risasi imepata. Sema amen. Hallelujah. So risasi inapata mtu kwa sababu wewe mawe umetoka. Hello. He? Tuwe makini. Amen. Ephesians 5:8. Mwingine afungue 4:2.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 8.
Aha.
Neno la Mungu linasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ya kwamba zamani sisi tulikuwa giza, lakini kwa neema yake Yesu Kristo tumefanya kukombolewa. Sasa sisi sio giza tena, sisi ni nuru. Basi wacha tukaenende kama watoto wa nuru, tukidhihirisha ya kwamba nuru ipo ndani mwetu. Sema amen. Mungu wetu ni nuru. Anapokuwa ndani mwetu, basi sisi pia tutakuwa nuru. Matendo ya giza hayatakuwa ndani mwetu. Kumeendaje tena bado matendo ya giza inapatikana ndani mwetu? Ni kwa sababu sisi ni Wakristo ambao ni watoto, hatutaki kukulia ndani mwa Bwana. Halo, nitaenda mchungaji wangu aniombee. Mchungaji ndiye waliweka maombi ndani mwake peke yake. Mchungaji ndiye alinyweshwa Roho wa Mungu peke yake. Kila mtu anapokiri Yesu Kristo, Roho wa Bwana anashuka juu yake. Ina maana ya kwamba tangu hiyo siku anajua jinsi ya kuomba. Baba nisaidie. Kile ambacho hakikukuwa ndani mwake kinaanza kujimanifest ndani mwake. Enendeni kama watoto wa mwanga. Sema amen. Zamani ninyi mlikuwa giza. Mlipokuwa giza mlikuwa mbali na Kristo. Lakini Bwana kwa rehema zake amepata kuwakomboa, amewaleta kwake. Sasa ninyi ni miliki yake. Halo? Tena sio miliki tu, mumejulikana tena sio kujulikana, nyinyi mumekuwa sasa wafuasi pamoja na watakatifu. Sasa tendeni kama na watu ambao sasa ni Wakristo. Halo? Sema amen. Hata jina amewabadilishia. Sasa mnaitwa jina ambalo linalotokana na jina lake. Anapoitwa Kristo, nyinyi mnaitwa Wakristo. Ina maana ya kwamba kuna uungu ndani mwenu. Sema amen. Lakini je, uungu unatenda kazi katika maisha yenu? Halo? Sema amen. Ulipokuwa katika giza ulitenda mambo ya giza. Ulipokuwa katika giza ulienenda kama mtu wa gizani. Ulipokuwa katika giza basi mienendo zako zilikuwa za giza. Lakini sasa leo hii umeokolewa.
Dada yangu, ndugu yangu, mbona tena bado unarejelea matendo ya giza? Mbona tena unaenenda katika njia za giza? Mbona tena tabia hizi za gizani zingali zinakufuata? Halo? Tubu ukapate kuondoka katika zile njia za giza ili ukapate kumwishia Bwana. Gairi, wachana na matendo ya kale, maana wewe umekwisha fanywa chombo kipya katika Bwana. Kile ambacho kimekombolewa, kimetolewa katika hali ya uharibifu kikaletwa katika hali ya wema. Dumu katika wema wa Kristo. Halo, sema amen. Vazi likapate kuwa safi. Jina la Bwana libarikiwe. Vazi lako lisiwe la doa, vazi lako lisiwe la mawaa, vazi lako lisiwe lile limejaa lawama, bali vazi likawe kama la bibi harusi, maana tumepozwa kwake. Halo, sema amen. Kitovu chetu kilichokuwa kitakatwa, Bwana Mungu wa Israeli kwa rehema zake na huruma, basi Bwana akatukatia tulipokuwa tunagaagaa katika damu ya ukoo. Bwana Mungu wa Israeli akatufia juu ya msalaba, basi damu ikatulika ikatuosha. Leo hii tumekombolewa, tumeoshwa na kufanywa upya katika Yesu Kristo, bali tungali tunarejelea mambo manyonge ya dunia. Kanisa la Bwana, sisi tumekombolewa. Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu. Wacha basi huyu Yesu aonekane ndani mwetu ili akapate kusifiwa. 4:22 Ephesians 4:22.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 22.
Aha.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani.
Sema amen.
Amen.
Ya kwamba kama hali hii ngali inawasumbua, basi tabia za pale awali, mtu wa kale ambaye uliyeitwa, ambaye haukujua. Sema amen.
Amen.
Napenda kueleza kanisa la Bwana, jifundishe kutaka kujua historia za kwenu.
Hallelujah.
Utapata kuongoka.
Amen.
Maana kilichokula wazazi wako hakiwezi kosa kukula wewe.
Amina.
Kilichoumiza uzao wenu lazima kitakuumiza.
Yes.
Iwepo kuna jambo lolote lilotendeka kinyume mahali pale, iwepo hautafuatilia ujue ukataane nalo na uzao wako, bado pia wewe utapitia ile laini. Kama wewe utaongoka, jua ya kwamba watoto wako ni lazima watapatwa, lakini ninakusaidia ili ukapate kusalimika pamoja na nyumba yako. Kama mama alikuwa wa kukimbia usiku, usipotubu, jua ya kwamba wewe usipokimbia watoto watakimbia.
Amen. Hallelujah.
Utasumbua watu hawatalala.
Yes.
Na ni sheria. Hello.
Amen.
Kama damu yenu ni ya uzinzi na hautaki kutubu, my friend, na utubu na watoto wako, hiyo damu itakuandama.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama mimi nimezaliwa na mlevi, sema amen.
Amina.
Sina haya kusema, bali natubu ili tena mimi nisije nikaishi katika ile hali ya kutubia tena, ya kudumu katika hali ya ulevi. Sema amen. Ninawasaidia. Ungelienda kwingine ungelibook appointment na ulipie sadaka ndio uambiwe.
Yes.
Lakini hapa ninakuambia ili yasije yakatendeka maishani mwako, ila bado unaacha mwili wako ungali unakutawala. Sema amen.
Amen.
Ni kitu kipi ambacho kilitendeka kwenu unaona ni very wide? Tafutana na hicho kitu kilitoka wapi, katana nacho. Hello.
Amen.
Imepatikana na dhambi ya laana, mauti ya laana kama mauti ya kamba, my friend, itadai.
Yes.
Usipotubu itadai. Sema amen.
Amen.
Iko mtu alikufa hapo pasipo kuoleka, itadai.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Itadai.
Amen.
Nasema hayo nikijua ya kwamba sisi sote ni wazazi. Itadai.
Hallelujah.
So fanya tu mchezo ukijua ya kwamba Mungu ni Mungu wa vizazi na Ibilisi pia ni wa vizazi. Ndiye anaona anaimanifest. Ametoka kwa hiki kizazi, amevukisha, ameangusha kwa hiki kizazi. Wewe cheza na maombi tu.
Tasalia kusema na si huyu alikuwa mlokole, huyu si alikuwa ameokoka huyu. Amen. Wewe unataka kuonyeshwa vidole ati huyu alikuwa ameokoka, lakini ulikuwa unadanganya watu, hukukuwa umeokoka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa leo okoka, katana na hayo maneno ili asije akatenda kazi maishani mwako. Aha. Soma ndugu yangu.
Unaharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Hallelujah.
Amen.
Tusifate na hizi tamaa za ulimwengu ambazo zimekuja kwa ajili ya kudanganya watu. Hello.
Amina.
Kama unaniona nipungie mkono. Najua unaweza sema hiyo imekuwa too much. Amen. Ni heri nikuingilie na usaidike kuliko nikupake mafuta na hujaoga.
Hallelujah. Yes.
Sema amen.
Amen.
Unaweza paka nguruwe mafuta ationekane smart.
Takimbia kwa matope.
Umefanya kazi bure.
Yes.
Sema amen. Hallelujah. Colossians 1:21-23. Bwana nimetambua unanipenda. Hey. Ananikemea kwa sababu ananipenda.
Colossians
2:1 1 21 to 23. 1:21 to 23. Wakolosai 1:21 1:21 to 23.
Wakolosai 1:21 hadi 23. Nanyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya misingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhuduma wake.
Tena Sema amen.
Amen.
Ambayo mimi Ben nilikuwa mhudumu wake. Sema amen. Hallelujah. Kwa hivyo Bwana Mungu wa Israeli anasema ya kwamba sisi tulipokuwa hapo mbali, yaani dhambi zetu zilipata kututenga na Bwana. Uovu wetu na makosa yetu yalipata kututenga na Bwana. Mitindo na mienendo zetu zilitutenga na Mungu wetu. Sema amen. Ila kwa kifo chake juu ya msalaba tumefanya kuregeshwa na tena kupatanishwa. Sasa sisi si wawili bali ni mmoja. Amen. Tunaitwa Mkristo. Hello. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo wacha kutenda kwetu na kuenenda kwetu kukapate kuashiria ya kwamba Bwana alituokoa. Ni kwa huruma tu. Sema amen. Ni kwa sababu kama hangeliinuliwa juu ya mti, basi wokovu haungelipatikana. Tungelisalia juu ya sheria. Hello. Unajua wakati wa sheria ilikuwa jino kwa jino, jicho kwa jicho. Sema amen. Ukipatikana na kosa hapo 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 hapo. Sheria inasema ya kwamba ni hapo tunamalizana na wewe. Chapter yako inaishia hapo. Lakini sasa Bwana Mungu wa Israeli amekuja katika huruma huu wote, ili sisi ambao tuliokuwa maadui tukapate kuwa marafiki. Zamani zile hatungeliweza kukaa kwa pamoja. Zamani zile kuna watu wengine ambao hakuna mtu angeliwasongea. Kwenda ni kwa sababu ya hali ya maumbile, kwenda ni hali ya kimapato, kwenda ni hali ya kutokana na jinsi ambavyo walivyozaliwa. Lakini sasa Bwana Mungu wa Israeli akatuhurumia. Sema amen.
Je, hivi sasa tena tumegeuka na kumwacha huyu ambaye aliyetuifia? Sema amen. Wapendwa, tumrejelee Bwana. 1 Peter 4:2. Tumrejelee Bwana. Hebrews 5:11. Tumrejelee Bwana. Ni wakati wa kumtafuta Bwana. 1 Peter 4:2, Hebrews 5:11. Aliyepata yeyote asome pamoja nami.
Waraka wa kwanza wa Petero 4:2. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu.
Tangu Biblia inatuhimiza ya kwamba tangia siku ya leo tusiishi tena katika tamaa za wana wa watu. Kwa sababu gani? Hawana utambuzi kule ambako sisi tunaelekea. Wao waona ya kwamba tumejumuika kwa mzaha, ila hatujajumuika kwa mzaha. Tupo hapa ni kwa ajili ya tarajio ambalo ulimwengu haulijui. Kwa hivyo tusiishi na kama ulimwengu unavyoishi. Wacha kuishi kwetu kukapate kuwa tofauti, ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Aha.
Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Katika zino siku chache ambazo Bwana Mungu wa Israeli angali ametupa neema ya kuishi katika uno ulimwengu, tusifatishe tabia na mitindo za ulimwengu, tusifatishe mitindo za dunia hii, ila wacha tumtukuze Yesu. Sema amen.
Amen.
Wacha tuishi kama na Mungu anavyotaka. Amen.
Amen.
Wacha tukaenende kadri na Bwana Mungu wa Israeli anavyo na haja naye. Haleluya.
Amen.
Tukimtukuza Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Badilika. Badilisha tabia, badilisha mienendo, badilisha mitindo. Waibrania. Badilisha kutenda kwako kwa ajili ya Kristo.
Waibrania sura ya 5 mstari wa 11.
Yes.
Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
Ya kwamba tuna maneno mengi ya kunena ni kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa ajili yenu. Aha.
na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Ni tabu, maana hata tujaposema hamwezi thamini. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Ninyi mumesalia kuwa watu wa mwilini, hamutaki kuelewa wala hamutaki kufahamu mambo ya kirohoni. Kwa Yesu ni kana kwamba mumeenda tu by the way. Sema amen.
Amen.
Mambo haya tunahitaji kuyasema, ila tuna shauku kama mtaweza kuyaelewa. Tuna shauku ni kana kwamba ni kama hamuyaelewi wala hamuyafahamu wala hayatambuliki. Ni kwa sababu ninyi mumekuwa watu wa mwilini wasioweza kuelewa wala kutambua. Lakini Bwana Mungu wa Israeli anakuomba ya kwamba usiishi tena kama watu wa mataifa, usiishi kama watu wa dunia hii wasioweza kukua katika kuelewa na kutambua yaliyo mapenzi ya Bwana, wasioweza kujua ni kwa nini Mungu wa Israeli aliweza kuifia juu ya msalaba. Kazi yao ni kutembea na msalaba kwa mabega, ila hawamaanishi ya kwamba wanamuomboleza Mwokozi wetu ambaye aliangikwa juu ya msalaba. Katika zile siku ambazo tumesalia nazo hapa duniani ni siku chache.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Atakaye kaa zaidi ana miaka 50 tu. Huyo ndiye aliye na tumaini kubwa. Lakini kama yule ambaye kama mimi ninahesabu nikielekea 50, nina tu hesabu ya 20, 30.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ndiyo Biblia inanionya ya kwamba siku ambazo nimesalia kuishi katika uno ulimwengu, wacha nikaishi nikimpendeza Bwana, nikijua yakini ya kwamba kule ninakoelekea niko nyumbani kwetu. Nami pia ninakunenea ya kwamba zile siku ambazo umebaki nazo kuishi katika uno ulimwengu, jua ya kwamba kuna mahali ambako unaelekea. Pale usipoandaa, jua ya kwamba utaelekea jehanamu, naye utapata kuugua, utapata kulia, utapata kuomboleza. Ni heri tutambue leo na tutende kama na Biblia inavyotuambia.
Sema amen.
Amen.
Kuna kilio kinatungojea. Kuna kilio kinatungojea. Ni jambo lipi litakalo tutenganisha na Bwana? Amen. Kelele za mke, kelele za mume, kelele za watoto, kukosa chakula, ama ni lipi? Sema amen. Hayo yote yasikufanya wewe ukamuacha Bwana. Halo. Usimuache Bwana ni kwa sababu ya vitu ambavyo ni vya wino ulimwengu. Songa mbele. Tunahitaji kwenda kuomba. Soma nami katika Roman 6:3. Roman 6:19 ili tukapate kumuomba Bwana.
Roman 6:3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Sema amen.
Amen.
Ni swali ambalo Bwana Mungu wa Israeli anatuuliza. Je, hamuna ufahamu ya kwamba sisi ambao tumebatizwa na Yesu Kristo tulibatizwa katika mauti yake? Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Soma mstari wa 13. 13 hiyo hiyo 6.
Mstari wa 13 wa Warumi sura ya 6. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
So Bwana Mungu wa Israeli ananena na kundi ambalo limekombolewa ya kwamba viungo zetu tusivitoe ni kwa ajili ya dhuluma, bali tukavitoe tukijua yakini ya kwamba ni viungo ambavyo Bwana ameviunga ni kwa ajili ya kumwabudu. Sema amen.
Amina.
Hallelujah. Soma 19.
Romans 6:19. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu.
Na nena nanyi kwa jinsi ya kibinadamu ni kwa ajili ya udhaifu wa ninyi. Aha.
Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa.
Sema amen. Hallelujah. Ya kwamba kadri ulivyovitoa viungo vyako wakati ule ulipokuwa haujamjua Kristo, basi vikatumika katika anasa. Saa hii ni kwa kuwa umeokolewa na umekombolewa na Bwana, basi toa viungo zako sasa vikapate kutumiwa pia na Bwana. Sema amen. Ni kwa ajili ya kumtukuza Yesu Kristo. Kama ni kuimba, imba ni kana kwamba hautaimba tena. Lakini siku hizi ni kwa sababu Wakristo wamekuwa watoto. Anaweza akaimba Koffi Olomide yote, lakini kuimba wimbo wa Kristo umekosekana ndani mwake. Ukimpata anaimba ndombi, ni kana kwamba yeye ndiye aliimba hiyo wimbo. Lakini mwambie sasa, hebu imba tu hata wimbo moja Solomon Mukubwa. Anasema hiyo, unajua hiyo mchungaji sina neema, lakini ako na neema na kuimba nyimbo za kimataifa. Sema amen. Kwa sababu gani?
Amen.
So Bwana anatry ya kwamba kadri ulivyotoa viungo zako ni kwa ajili ya kutumikisha kwa ajili ya uovu, basi vitoe tena ni kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo dada yangu, ndugu yangu, wacha tena tukaone Yesu Kristo kuwa ya kwamba yeye ni wa dhamana katika viwango vikubwa kadri ya sisi tuonavyo.
Amen.
23.
Romans 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali gharama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen. Tuwe katika miguu zetu.